Wakazi wa mkoa wa Geita wameshangilia ushindi wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Chato Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ni waziri wa ujenzi, kuibuka kidedea na kufanikiwa kuiwakilisha chama katika mbio za urais. Wakizungumza na Star TV, wakazi hao wamesema Chama cha Mapinduzi kimefanya maamuzi sahihi ambayo hata wananchi wamepokea kwa furaha na amani. Waandishi wetu Salma Mrisho na Baraka Tuliza Msomi wameandaa taarifa ifuatayo.
Chadema chini! Chini! Mgambango ndio imeingia Ikulu. Chadema wote chini!
Ni wakazi wa wilaya Chato mkoani Geita ambao wamekusanyika katika sehemu mbalimbali wakiangalia mkutano ulivyokuwa unaendelea, huku gumzo kubwa ni kuibuka kidedea kwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli.
Na mpaka dakika hii watu wameandamana kwa magari na nini na nderemo. Aisee, tuna furaha sana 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 kwa sababu tunategemea mambo makubwa.
Chama cha Mapinduzi kimerudi katika hadhi yake na kitaendelea na wananchi hadi vijana mpaka sasa hivi wako tayari kuanza kurudisha kadi za wanachama wa vyama vya upinzani.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa matokeo kama haya hapa. Kwanza obvious nampenda sana Magufuli kwa sababu huko nyuma sisi tulikuwa tunacheza mpira, unajua aliwahi kutufadhili akatupa vitu vingi.
Wananchi hao wamedai kuwa na imani kubwa na Mheshimiwa Magufuli kutokana na utendaji wake na kuongeza kuwa endapo atapata nafasi ya urais, nchi hii itakuwa na mabadiliko makubwa. Si hivyo tu, baadhi ya wadau kutoka Geita Gold Group mjini Geita wamefunga safari hadi wilayani Chato kusherehekea furaha na wenzao, na wana imani fursa zilizopo Geita zitaibuliwa na kuongeza uchumi wa wananchi na nchi kwa ujumla.
Mkoa wa Geita una fursa nyingi, ulikuwa unahitaji kiongozi ambaye anaweza akazifanya fursa hizo zikawa kipaumbele kikubwa katika taifa letu.
Sasa tunaona tumepata rais ambaye ana uwezo mkubwa na ambaye atatuvusha katika hali hii tulionayo.
Kwani yeye itakuwa ni chachu ya maendeleo kututoa pale tulipo na changamoto za maisha, kutuvusha na kutupeleka katika Tanzania nyingine. Kwani
hata hivyo, kamanda polisi mkoa wa Geita amesema hali ya usalama mkoani Geita na wilaya Chato ni shwari na kwingineko wanasherehekea kwa amani.
Kama ambavyo umeona kwamba kuna sherehe tofauti tofauti kwenye maeneo tofauti tofauti, watu wanaburudika, hii kuonyesha tu jinsi ambavyo wanamkubali. Kwa hiyo lakini sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba katika tafrija kama hizo basi ni lazima tuone kwamba zinaenda vizuri, lakini vinginevyo hali ni nzuri, hali ya utulivu kabisa, wanasherehekea vizuri. Nafikiri mmeona barabarani kidogo tulibidi kuelekeza vijana wetu waongoze vizuri pale wasije wakaleta matatizo na wakawa furaha yao ikawa na matatizo baadaye.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.